Testimony.
Katika kusherehekea birthday yake mwanadada Nandy, yeye bwana hakutaka kukaa kizembe na ameamua kwenda zake China kwa ajili ya kusherehekea hiyo birthday yake. Lakini leo tutaangazia outfit zake, jinsi ambavyo amedrip, lakini pia lile shangwe na vibe ambalo amekuwa nalo katika birthday nzima. Tukianza na photoshoot ya hii nguo ambayo ameivaa. First of all, binafsi nimependa sana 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 rangi ya mashangazi hiyo, kwa sababu kama unavyoiona ni rangi fulani vya kitajiri, haijakaa kitoto. Yes, so ni rangi fulani hivi ya gold ambayo imekolea sana, ndio ambayo alikuwa ameamua kuivaa na kwenda kupiga picha, kuchukua viclip vya video ili tu kuweza kufurahia birthday yake. Mnaona muondoko huo na maputo kibao jamani, watu wanaishi nyie. Lakini baada ya hapo Nandy akaendelea kushare na sisi picha mbalimbali zikimuonesha akiwa katika majengo marefu mazuri, lakini yeye mwenyewe akiwa ametupia mavazi fulani ya kupendeza, lakini pia akiwa kwenye eneo ambalo limepambwa vizuri sana kwa ajili ya birthday yake. Hii ndio outfit nyingine ambayo Nandy aliweza kuivaa katika hii birthday party yake, ambapo Nandy inaonekana anapendelea sana nguo nyekundu kwa sababu hata last birthday alivaa nguo nyeusi ambayo ilikuwa imenakshiwa na uwekundu hivi. So hapo kama mnavyoona ni China, na Wachina ndo kama hao tena. Ameingia zake mwenyewe katika ukumbi ambao alikuwa ameandaliwa na pameandikwa kabisa happy birthday Nandy. We uogopi? So kama unavyoona ni katikati ya jiji kabisa. Kwa wale ambao mnaweza ku afford vitu kama hizi, jamani, maisha ni haya haya, make sure unayakula kweli kweli kabla hayajakukula chini ya ardhi. So party yake aliweza kuifanya kama ambavyo unaona hapo, na of course kwa sababu yeye hana ndugu wengi, hana watu wengi huko China, kwa hiyo waliohudhuria walikuwa ni wachache tu, na keki yake simple lakini ni classic. Bwana wa China hapo wakawa wamehudhuria wakakata naye keki. Lakini kikubwa ambacho nimekipenda kutoka kwa Nandy ni the way ambavyo amepangilia outfit yake, lakini pia alikwenda na mdogo wake. We, ndugu jamaa na marafiki walikuwepo wawili watatu, na wengi hapa wametokea Tanzania. Hivi walifika watano kweli? Anyway, kikubwa ni kulidamshi, watu wali enjoy, hilo ndio kubwa. Alafu kuna watu wanauliza eti kwamba Nandy huko nyuma waga anaweka nini? Yeah. Basi sawa, mimi nafurahi sana na naenjoy pia kuona hizi pictures za Nandy za hii birthday yake. Kumbe ana tattoo kwenye waist. Oh, okay. Kinachonifurahisha katika hizi picha za Nandy ni the way ambavyo mapambo yalizingatia rangi ambazo ni favorite kwa Nandy. Kama mnavyoona ni rangi nyekundu ndio zimekuwa zikitawala hapo, kwa sababu ndio rangi ambayo ameipenda, pia anaipenda siku zote. Lakini pia nimependa jinsi ambavyo party imefanyikia mbali, kuepusha vurugu, si unajua tena. Kwa hiyo waliohudhuria ni watu wachache tu, ndugu jamaa na marafiki. Basi yani hapo nimemwona mdogo wake. Kwa wale ambao mnamfahamu mdogo wake mmemuona, sijui ama nirudi kuwaonesha tu zoom kidogo, au sio? Lakini sijamuona Nenga bado, acha tuendelee ku preview katika ukurasa wake huu wa Instagram, huenda tukamwona Nenga ama vipi, inawezekana yuko katika majukumu mengine. Huyu ndio mdogo wake na Nandy, na hata ukiangalia wamefanana. Kwa hiyo dada kalipa ticket za watu kwenda China kwa ajili ya kusherehekea birthday yake.
Mpaka nakosa majibu, ile penzi lisha.
Yaani ukiwa na hela wewe andaa kama kawiki kako kamoja hivi kwa ajili ya kusherehekea birthday yako ama kitu chochote kile kwa ajili ya ku clear your mind, ku refresh your mind ili uweze ku restart akili yako, si ndio? Na hiki ndicho ambacho baadhi ya mastaa wenye pesa za ukweli, achana na wale wa kiki, wenye hela za ukweli kweli huwa wanafanya. For example, Nandy mara nyingi amekuwa birthday yake ama ya mume wake amekuwa akitoka na kwenda katika sehemu za michezo, nchi za watu kama hivyo unavyoweza kuona hapo. Michezo huko China ni kitu ambacho anakipa kipaumbele, kwa hiyo hata Nandy akawa ameenda kujifurahisha huko. Anyway, turudi katika outfit za Nandy sasa. Tumeona tu amevalia vazi jekundu na lile la gold ambayo nataka kwenda kwenye green, lakini wacha tukafanye drip check. Hapa tunaona amevalia kofia fulani vya amazing, alafu kuna cheni imeandikwa rich Of course hizi cheni tumezoea kuona zikiwa zimeandikwa lile neno lingine lile bitch. I'm sorry kwa kulitaja, but anyway, lakini Nandy amezingatia sana maadili na hakutaka kununua cheni ambazo zina maandishi ambayo sio rafiki. Kwa hiyo badala ya B ikawa R, alafu cheni bado ikampendeza vile vile, lakini wengi waga wanapenda kununua ambayo imeandikwa bitch, lakini yake imeandikwa rich. Yes, jamani, kujiwazia mema ni jambo zuri. Sasa wewe unakaa unajiwazia bitch kweli, seriously? Unaacha kujiwazia urich rich fulani hivi, labda na wenyewe utakufikia na wewe siku moja. Anyway, lakini pia nimependa gauni yake japokuwa imekuwa iko very transparent kama unavyoona hapo, tunaona kila kitu, tunaona kitovu, but ni party jamani, na ilikuwa ni usiku, so yuko tu sawa kwa vazi hilo ambalo ameweza kulivaa. Nimependa kofia hiyo ni ya Rich Auntie na yenyewe pia imempa muonekano mzuri, lakini hereni, zingatia hereni jamani, zimekaa kirich auntie kweli kweli. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Nandy alikuwa yuko sawa katika kila kitu inapokuja swala zima la outfit kwenye swala hili la birthday yake alizingatia. Japokuwa sijajua ni nani ambaye amemdesignia hizi nguo ama ya mavazi, lakini aliyemdesignia ana taste nzuri sana, na kama amedesign mwenyewe pia, basi Nandy kwenye swala la kupendeza yuko vizuri. Unajua kila mtu anapenda kupendeza, tatizo linakujaga sehemu moja tu, kwenye mkwanja aka mshiko pale ndo hapo watu wengi tunapokwamaga, kwa sababu kila mtu anataka kupendeza kama Nandy, ama pengine watu wengine wangekuwa na hela wangependeza zaidi ya Nandy, lakini ukifikiria mamilioni ambayo yanamwagika kwa ajili ya mionekano, unaona bora nibaki nyuma nianze kwanza kutafuta hela za matofali, hela za viwanja nijenge kwanza. Lakini wenzetu bata wanakula magorofa wanajenga, wewe uogopi? This life is not fair wenyewe wanasema.
Utadanganya kusema wengine wawazi.
Mdada mzuri. So beautiful.
Basi hilo ndio vibe na michezo ambayo amekwenda kuitazama Nandy katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Je, wewe huwa unasherehekea ama huwa unajipongeza tu kwa maneno? Kusherehekea ndio huku jamani, sio tu kukata keki alafu uko peke yako hapo unajipongeza kwa kuona mwaka mwingine, lakini kusherehekea hizi ndio sherehe zenyewe. Lakini all in all, kikubwa unakuwa umehitimisha miaka yako fulani na unaingia katika age nyingine. Hilo ndo muhimu. So kama unasherehekea ama unajipongeza, yote heri, ili mradi umeuona mwaka mwingine kwa wema kabisa. Mimi sina la ziada guys. Happy birthday to Nandy. Bye bye.